Je. Mtanipiga mpaka mniue, mi Simba sihami. Oh, inakuwaje? Mambo vipi? Ni siku ya wananchi, kapumbu kati wamechukua mshukuru bebano wametukomoa. Simba ya kimataifa wenzetu timu ya mkoa. Hiyo kona chomeka Yanga wameshindwa kuchomoa. Wanangu wa Simba, piga makofi, piga makofi tena. Makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga. Kama unapenda Manula piga makofi kidogo. Unampenda Shabalala piga kelele kidogo. Unampenda Nonga piga kelele kidogo. Kama unapenda Kanuti piga kelele kidogo. Kama unampenda Chama piga kelele kidogo. Kama unampenda Sako piga kelele kidogo. Twende wote, nyunyuzia, nyunyuzia, nyunyuzia kama Sako, nyunyuzia. Jumamosi goli ngapi? Jumamosi. Jumamosi goli ngapi? Jumamosi. Tukitoka hapa naenda kuachia nyimbo mpya Jumamosi, au sio wanangu? Mtu hawezi kuama bwana kumfuata mwanaume mwenzake. Mtu hawezi kuama kumfuata mwanaume mwenzake, timu mtu ahami, au sio bwana? Mtu ukimwona anahama timu ujue huyo sio mshabiki, ni bandazi. Ndio maana nasema hivi, mtanipiga mpaka mniue, ni Simba, au sio? Sisi hatuami na Jumamosi tunajaza uwanja, si ndio? Semeni Jumamosi tujaze uwanja wanangu, au sio bwana? Ili wanangu wachanganyikie, tuwachukue goli ngapi? Tuwachukue goli ngapi? Mimi nasema hivi, mimi nitakuwa na wanangu wa Kigoma, au sio bwana? Sikai VIP. Bado mimi sikai VIP. Sikai Naondoka wanangu wa Kigoma tunashangilia mwanzo. Mwanzo. Nakwambiaje leo hapa nikitoka hapa naenda kuachia ngoma mpya Simba ya Jumamosi tu. Yaani Jumamosi tu. Kwa sababu gani nakwambia? Timu ya kimataifa ni moja tu. Wengine nani? Vilaza tu, au sio bwana? Timu moja tu. Wengine wameshirikishwa sio kwenye media, au sio bwana? Kwa hiyo pointi kubwa timu moja tu, timu kubwa ni moja tu inacheza Jumamosi.
Wa klabu ya Simba kuelekea mchezo wa Jumamosi dhidi ya Raja Casablanca. Tunataka tupige story na Tunda Man hapa hata kama amezongwa. Eh bwana Tunda, Tunda, ngoma mpya inakwenda kuachiwa.
Baba oya, fresh. Muda si mrefu.
Eh bwana, ladha kidogo.
Yaani au kwenda YouTube nini?
Ladha kidogo. Tunda Man. Sawa. Eh bwana, nimeona leo kuna shangwe kubwa hapa. Namna ambavyo umeona leo kuelekea Jumamosi, wana Simba wako tayari kwa kiwango gani ukiona leo?
Wana Simba hawajawahi kuniangusha. Hawajawahi kuniangusha. Hawajawahi kuniangusha. Wana Simba always wana vibe. Wana Simba always wana furaha kwa sababu timu yao ni timu kubwa, timu yao ina uhakika na mashindano ya kimataifa. So kuna timu zinasuasua, sijui zinafunga wapi. Kwa point kubwa Simba ni timu kubwa. Kwa hiyo mashabiki kuenjoy ni muda wote wana enjoy tu mashabiki wa Simba.
Na kizuri ni kwamba Jumamosi ni weekend. Na wewe umesema hautokaa VIP, utakaa kwenye vibe kule, si ndio?
Yeah. Yo, mimi nakaa kwenye Kigoma.
Kwa maana yake kwamba mashabiki hawa na wengineo wategemee kuimba na Tunda mwanzo mwenga.
Na mimi nakwambia hivi kwenye Kigoma kile mimi ndo nashika mic.
Wewe unashika mic.
Yaani mimi ndo magoma yale
Safi sana.
Huyu ndio Tunda Man.
Simba mimi ndo naongoza. Mimi sio mnafiki.
Naam.
Na wewe umesema wewe haununuliki, huna bei.
Nunuliki kwa sababu furaha ya Simba hainunuliki.
Alishafuatwa sana bilioni, anakuja bilioni
Furaha ya Simba hainunuliki. Alafu mimi rafiki yangu Mo Dewji.
amekataa.
Tajiri namba 1 Tanzania.
Alafu rafiki yangu utanunua kwa shida, utanunua kwa shilingi ngapi?
Tunda Man ashafuatwa bilioni 5 akakataa.
Mondo mwenye hela. Kwa hiyo wale ambao wamehama kufuata wanaume wenzao ulikuwa unamaanisha nini pale? Tuacha njiani waandishi.
Kuna mtu anasema eti kwa sababu huyu kahama na mimi nahama. Unahamaje timu kwa sababu mwanamume mwenzako? Haiwezekani bro, na Simba bwana. Mimi nakwambia Simba Sports ndio klabu bora, ndio timu kubwa, ndio timu ambayo hata Waarabu wanaogopa watu.
Naam.
Wanajua. Raja Casablanca wameulizia jamani, hii pumzi ya moto maana yake nini? Wape salamu Raja Casablanca wa Morocco na wa Bongo.
Yaani Raja wamehamisha muda, wameweka saa 1. Haja kwamba kitu. Haja ndio hajakwamba kitu. Yaani kipigo kiko pale pale. Sisi lazima tushinde mechi hii ili mechi tujue sisi tunafahamu finali this time bro.
Nusu finali.
Ndio maana nakwambia hivi lazima tumfunge hapa. Na anakuja hapa nyumbani tunamfunga.
Analala.
Yoyote yule atakayekuja.
Na ukiangalia mziki wa klabu ya Simba, mchezo wa kwanza ugenini mlivyocheza, huu mchezo wa pili unaona hiyo ahadi ikitokea?
Mchezo wa kwanza tumekosa bahati tu. Tumekosa bahati. Tunajua mpira mchezo wa bahati sometimes.
Tulipata nafasi nyingi nyingi sana.
Tumekosa bahati, tupata nafasi za kufunga nyingi. Kama kila bahati tungeitumia, sasa hivi tulikuwa tunaongoza sisi. Hatujalaumu kwa sababu mchezo wa makosa, lakini point kubwa wanakuja kwetu, tena inakuja timu kubwa.
Ndio.
Sisi tukimfunga leo, tukimfunga Raja sisi Jumamosi, yoyote anayekuja, yani akicheza na sisi anatuogopa.
Naam.
Bwana, mama akasema milioni 5 goli moja, ananunua kila goli moja.
Na mimi naongeza milioni 1 kila goli.
Kwa kila goli la Simba milioni 6. Tunda Man utapatikana? Safi sana. Milioni 1.
Mama anatoa milioni 5. Kila mama wakati anazitoa zile milioni 5.
Tunda Man.
Mimi naambia mama, ngoja nije kuongeza milioni 1 hiyo milioni 6 kila mchezaji.
Safi sana. Kwa zile goli 4 ambazo wanapigwa Raja, kuna milioni 4 yako inatoka milioni 4.
4 natoa. Hadi kila bila ubishi.
Kuna milioni 4.
4 tu. Hata kwenye gari ninayo.
Hata una kwenye gari?
Nakwambia anga kuonyesha.
Bwana wana Simba mnasemaje?
Ndio.
Nakwambiaje? Ananunulika nunuliki.
Anunuliki. Huyu ndio mtungaji wa nyimbo za
Unasemaje?
Tunda Man alishaye kuletewa
Simba.
Oya, anayekaa nyuma Tunda Man ana usalama basi jamani.
ofa ya bilioni 5. Tunda Man alishayetewa ofa ya bilioni 5 wamnunue.
Oya.
Ndio msanii pekee alikataa bilioni 5 kununuliwa.
Bilioni 5 nunuliwa na nani?
Alikataa na upande wa pili Yanga waliweka mezani bilioni 5, amekataa Tunda Man.
Nani? Wamnunue bilioni 5. Na amekataa Tunda Man. Tunda Man mwenyewe si huyu hapa babu.
Huyu hawezi kununulika Tunda Man.
Nakwambiaje kwanza waombe radhi ya watu wa nyuma.
Niambie.
Umesema watu wanataka radhi. Mashabiki wa Simba sio wezi wa simu wala sio wezi wa hela.
Naam.
Kuna mashabiki wa timu ni wezi.
Wapo hizo timu zipo.
Mimi naona hata sisikisiki. Hawa hawezi kuiba hela.
Naam.
Wanachukua selfie hivyo.
Love kubwa.
Lakini nakwambia mashabiki, kuna mashabiki yao nikienda kwenye mechi zao kuangalia na nachukua track yenye zipu.
Ndio kupiga.
Muda wote.
Bwana wanangu, neno la mwisho kwa wana Simba, tuna tukuache uwahi kwenda kuzindua ngoma mpya leo.
Oya wana Simba, na promise kitu nikitoka hapa ndani ya dakika 10 mbele naachia ngoma mpya ya Simba, tutakuwa pamoja. Kitu kingine, tuje kwa wingi uwanjani kwa sababu sisi ni timu kubwa na timu yani nchi inatutegemea sisi. Kwa hiyo tuwai mapema saa 10 tu uwanja umejaa, mtu akija saa 11 asipate nafasi, hata Raja au asipate hata viti vya kukaa. Point kubwa wale jamaa washangae, tuwafunge goli 3 au 4. Mimi kila goli nanunua kwa milioni 1.
Asante Tunda Man.
Tunda Man.